Kutoka Kigoma tuko na katibu mwenye mpira wake huko Kigoma bwana, na leo tunataka tuzungumze naye mambo mengi sana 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 kuhusiana na mpira wa Kigoma, na tunafahamu sasa hivi Mashujaa yamepanda daraja kwenye upande wa ligi kuu, nao wameingia. Sasa tukiwa tumejiplani kwenye hili, tunaenda kusikiliza mawazo ya katibu, plani, mikakati waliojiwekea. Kwanza tunashukuru kupata nafasi ya kukutana na katibu, tunashukuru sana.
Na mimi nashukuru sana kukutana na ninyi, tutabadilishana mawazo pale ambapo kuna shida, tutaelimishana ili Watanzania waweze kupata faida kubwa.
Sawa, kumekuwa na muda mrefu sana wa timu yenu ya Kigoma kutoweza kushiriki kwenye ligi kuu, na tumeona mwaka huu tumeona kwenye mwaka huu mmeshiriki na mmeweza kuingia kwa kishindo. Kwanza tulitaka tufahamu majina yako katibu, and then tuende na hili swali sasa.
Mimi naitwa Omari Gindi, ndio katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kigoma. Yeah. Sisi binafsi tunashukuru Mungu kwa sababu ni kweli imepita miaka 20 sasa. Miaka 20 tulikuwa tuna timu ya Premier League. Tumestruggle sana, lakini mipango yetu ilikuwa bado au malengo yetu tuliyojiwekea yalikuwa bado hayajatimia. Lakini hatimaye Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupandisha timu daraja. Kwa hiyo Kigoma sasa kitakuwa ni kituo ambacho kinatumika kwa michezo miwili, kwa mchezo wa Premier League kwa maana timu yetu ya Mashujaa, lakini tuna timu ya Kasulu United ambayo inacheza First League, zamani ikiitwa ligi daraja la pili, na zote sasa zinachezwa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Yeah.
Huu ukimya wa miaka 20 kutoweza kuingia kwenye ligi kuu, kulikuwa na shida gani kwenye upande wa mchezo wa mpira wa miguu hapa Kigoma?
Kimsingi hakukuwa na shida sana. Unajua kila jambo ni wakati. Kila jambo ni wakati na wakati wetu sasa ndio huu. Unajua Tanzania ina mikoa takriban 20, yani zaidi ya 25. Na ukiangalia timu ambazo zinacheza Premier League ni timu 16. Kwa hiyo ukisema kila mkoa uwe na timu ya Premier League, ina maana mikoa ni mingi, timu ni chache. Kwa hiyo ni mambo ya kujipanga, ni mambo ya muda, ni mambo ya wakati. Kwa hiyo tumejipanga na muda umefika, basi tumepata timu ya Premier League. Kwa hiyo ni jambo pia la kuzidi kumshukuru Mungu, lakini hakuna eti kusema kuna sehemu tulifeli. Hapana. Unajua mpira unakwenda na mambo mengi. Kwanza ni uwekezaji. Mpira bila uwekezaji hauwezi kusogea. Tunashukuru Mungu timu yetu ya Mashujaa imestruggle takriban miaka 4 katika championship, kwa maana ligi daraja la kwanza, lakini hali ya uwekezaji haikuwa nzuri. Lakini baadaye mwaka huu mkuu wa majeshi akaichagua timu ya Mashujaa kama itakuwa timu ya jeshi, kwa maana timu itakuwa inapata huduma za kijeshi. Kwa hiyo baada ya maboresho yale ya uwekezaji, basi uwekezaji ukaenda mbali zaidi mpaka hamasa kwa wachezaji, bonus nzuri kwa wachezaji. Matokeo yake kile ambacho tulichokuwa tunakitarajia alhamdulillah tumekipata. Yeah.
Kwa hichi ambacho sasa kimeenda kutokea, ukiwa kama kiongozi na unatamani kuona mpira wa Kigoma unafikia katika malengo mazuri, nini plani ambazo zipo kwenye upande wa Mashujaa?
Kwanza mi sio msemaji wa Mashujaa, kwa hiyo sijui Mashujaa wamejipanga vipi, lakini ninachoshukuru ni kwamba Mashujaa wamekuwa wakitushirikisha katika baadhi ya mambo mengi kuelekea kwenye kufanya vizuri kwenye mashindano haya. Na mimi kama katibu wa mkoa ninajua mpira, sababu mimi umri wangu, nusu ya umri wangu nimemalizia kwenye mpira. Baada ya kuanza kucheza mpira tukawa tunaongoza timu zetu za mitaani, nikaja kuwa katibu wa klabu ya Mbanga ambayo ilicheza Premier League mwaka 2000 mpaka 2003, timu ile ikashuka daraja. Kwa hiyo tuna experience. Kwa hiyo mipango ambayo sisi kama FA tunayo ni kuhakikisha Mashujaa inakuwa miongoni mwa timu bora, kwamba tunahakikisha au tutahakikisha kwamba Kigoma inakuwa ni rahisi sana timu pinzani kuingia, lakini itakuwa ngumu sana timu pinzani kutoka salama. Hiyo ni mipango ambayo tunayo, na hiyo mipango ili iweze kutimia ni mipango ambayo kazi kubwa tulionao sisi hapa, tunaunganisha kati ya wana Kigoma na timu yao ya Mashujaa, kwa maana vibe itakuwa kubwa sana, hamasa itakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa Kigoma itakuwa rahisi kuingia, lakini itakuwa ngumu sana kutoka.
Yeah. Na tunatarajia kwenye hili kuona pia ajira nyingi, kwa sababu tunaamini timu zinavyokuja hapa kushiriki kwenye kucheza mpira kwenye uwanja huu, kuna watu wengi watapata ajira. Kwa hamasa hizi ambazo katibu umetueleza, kuna njia gani ambazo mmeziandaa sasa kwa ajili ya kuwaweka vijana na waweze kupata nguvu kazi za kupata kipato kwenye hilo?
Kwanza uwepo wa Premier League ni ajira tosha. Tunapozungumza ajira hatumaanishi tu yani ile nini tunasema gate collection, hapana.
Ajira ya mpira ni ajira kubwa, ni ajira pana, kwamba leo wageni wote wanaokuja hapa, hata kama tuseme kiingilio iwe bure, lakini wale wageni wanaokuja watakula, watakunywa, watalala, watafanya shopping Kigoma, wataweka mafuta kwenye gari. Kwa hiyo unaangalia rotation ya uchumi itakuwa kubwa. Lakini pia uwepo wa timu kama vile Mashujaa kwenye Premier League, faida yake kubwa ni kwamba Mashujaa sasa inakuja kuwa kama balozi wa mkoa wa Kigoma, inakuja kuwa kama kioo. Kwa hiyo kuna watoto wengi wale ambao walikuwa wanacheza mpira siku za nyuma hawajui watakwenda wapi. Leo watakuwa wanashindana wakiwa wanaamini kabisa Mashujaa itawaona, Mashujaa iweze kuwachukua ili kuweza kusajili, na mpira sasa hivi ni maisha. Kwa hiyo uwepo wa Mashujaa unakuja kutengeneza fursa kubwa ya kiuchumi katika njia hizo. Katika njia hizo.
Sawa, tukitoka kwa timu yetu ya Mashujaa ya Kigoma, tukija kwenye uwanja sasa, tunaona maandalizi ya uwanja kwa sababu hapa tumeshaona imeshachezeka hadi fainali hapa ya Yanga na Simba, na sasa hivi tunaona tumeletewa tena hii timu ya Mashujaa kuja kufanyika mashindano hapa pia. Kujipanga kwenye uwanja wetu imekuwaje?
Tunajipanga, na kama unaona hapa toka leo asubuhi tulikuwa na kikao na mkuu wa wilaya na kamati zote ambazo zimeundwa katika masuala mazima ya kuhakikisha maboresho ya uwanja yanafanyika. Maboresho makubwa ambayo tunakuwa tunaendelea kuyafanya tayari ni kuiset pitch. Kuiset pitch, shida kubwa ilikuwa ni masuala ya maji, maji yalikuwa ni machache. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kuweka miundombinu sawa. Ina maana siku mbili tatu zijazo hali ya pitch itakuwa sawa sawa. Lakini jambo kubwa la pili ilikuwa ni security fence. Lazima security fence unaiona iwe ndefu kiasi kwamba mtu asiwezi kumove kutoka huku kuja huku kuja kufanya kushangiliaji au kufanya jambo lingine lolote. Na tayari asubuhi mkandarasi alikuwepo hapa, ameshachukua vipimo. Kama kesho ukijaliwa utakuta kazi ya kuchomelea fence ili iwe ndefu kulingana na matakwa ya bodi ya ligi itafanyika. Lakini jambo la tatu ni eneo hili la VVIP. Ili eneo la VVIP unaona ni eneo la wazi. Ili kuweza kunyanyua kipato, ili eneo litaezekwa juu, yani tutapaua. Kwa maana kuwa kuna tofauti, mtu anaingia kule labda akilipa mfano 10,000, kama atakuwa amekaa juani, huyu anakaa labda analipa 20,000 au amekaa sehemu ambapo inampa kivuli. Kwa hiyo hapa tunaezeka. Mainjinia wote wameshachukua vipimo na michoro wamesha submit leo kwenye kamati. Na maana hizi siku mbili ni kazi ya kuja kumalizia, na tutakuwa tuna manpower ya kutosha, kwamba kwenye kikao chetu cha leo hapa tumeomba manpower kutoka magereza, tumeomba manpower kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambayo tunayo kama mita 500 kutoka hapa tulipo, na wametuahidi inshallah siku ya Jumatano watu wote watakuwepo hapa ili kila mtu aguse katika eneo lake. Kwa hiyo unaona tutakuwa tuna nguvu kubwa ya kupelekea kuwahi tukio lenyewe ambalo linakusudiwa kama litakwenda sawa sawa tarehe 15 ya mwezi unaofuata.
Tunauzungumziaje sasa Lake Tanganyika uwanja huu baada ya hivyo vitu kufanyika? Unauona ni uwanja wa aina gani? Utakuwa na vigezo vya kiwango kipi?
Utakuwa na vigezo vizuri kwa sababu kama ulivyosema hapo awali, huu ni uwanja ambao umecheza fainali ya Simba na Yanga, na ukiangalia unapoambiwa kuhost mechi ya Simba na Yanga ni bora uambiwe uhost mechi ya Arsenal na Liverpool. Wajua sisi tuna culture yetu. Mnapohost mechi kama vile ya Simba na Yanga ni mechi kubwa kwenye ukanda wetu, ni mechi ambayo tunaweza tukasema kwamba inachukua, yani siasa zote za mpira zipo kwenye Simba na Yanga. Lakini wao walisaluti kwa maboresho ambayo waliokuta kwenye uwanja. Tunazo changing room za kisasa kabisa. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza uwanja ambao tunaamini kesho tutashawishi mechi kubwa za kwanza kuja kuchezwa hapa, achilia mbali michezo hii ya Premier League ambayo tunaitarajia. Lakini kubwa zaidi, tuna utamaduni wetu sisi hapa kucheza mechi zile za ujirani mwema. Mechi za ujirani mwema, na tumekuwa na mawasiliano na shirikisho la mpira wa miguu Burundi. Tunatarajia kwenye ufunguzi hapa tutakuwa na timu ya kutoka nje ya nchi ambayo itakuja hapa kucheza mchezo, na timu ambayo tutakayoipanga iwe kama vile tunakata utepe tayari kwa ajili ya Premier League. Lakini pia tuna mipango kama itakwenda salama, tutakuwa tuna siku ya mashujaa pia itafanyika katika uwanja huu au uwanja mwingine, sababu uwanja utakuwa na matengenezo. Kwa hiyo tunatarajia mambo yatakuwa mengi, lakini tunaamini uwanja utakuwa kwenye kiwango cha kuridhisha kabisa.
Huenda kidogo tuwaibie siri wale ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia Fresh TV wafahamu kidogo historia ya uwanja huu, kwa sababu huenda wakauona tu wakawa wanaona mechi zikiendelea. Uwanja ulianza kuchezewa rasmi mwaka gani?
Uwanja umejengwa kwanza mwaka 80. Ndio Mwalimu Nyerere amekuja kuweka jiwe la msingi, kwa mpaka 81, 82 uwanja ukajengwa, na ulijengwa kwa ajili ya sikukuu za kitaifa.
Kulikuwa kuna sikukuu ya wakulima ilifanyika hapa Kigoma na kauli mbiu ilikuwa Kigoma kuna nini. Tulitoa kanga nyingi za kuonyesha Kigoma kuna nini. Kwa hiyo ni uwanja ambao ulijengwa kipindi hicho na jiwe la msingi liliwekwa na Mwalimu Nyerere. Baada ya hapo uwanja ulitumika kwa ajili ya shughuli maalum za mchezo wa mpira wa miguu, na unaona kule kuna magoli madogo pia, tulikuwa tuna timu za netball. Lakini ilipofika mwaka 84 Kigoma tulikuwa na timu ya Premier League ambayo ilikuwa inaitwa RTC Kigoma, ambayo iliweza kuwatoa nyota wengi sana, kina Hamza Maneno, kina marehemu Cheche Kagire, kina Sanif Lazaro, kina Ali Rehani, wachezaji wengi walitoka kwenye hiyo klabu, na klabu ile iliweza kusurvive kwa muda wa miaka 4, baadaye ikashuka daraja. Baada ya kushuka daraja ile klabu tena tukastruggle hapa takriban miaka 11, ndio ikaja timu ya Mbanga. Mbanga ikacheza miaka 2 ikashuka, ikaja timu ya Reli, zamani ikiitwa FC Congo, ikacheza msimu mmoja ikashuka, ndio tumestruggle tena kwa muda wa miaka mingine 20.
Miaka 10, 20.
Ya sasa hivi tumestruggle sana miaka 20. Kwa hiyo huu ni uwanja ambao una historia kubwa. Ni uwanja ambao ukiangalia hapa hizi timu kubwa zilikuwa zinaumia sana zikija Kigoma. Simba, Yanga hapo walikuwa nakufa. Yaani ilikuwa ni kama vile ada. Sasa kitu ambacho nimeona vikao vikiendelea kwa watu wa Kigoma, wazee wa Kigoma, vijana wa Kigoma, wanataka warudishe scenario ile kwamba hawa wakubwa wakija, ukubwa wao utakuwa wanaishia nje ya mageti. Humu kiwanjani watakuwa wanapigwa bakora tu za magoli.
Okay, nimekuwa na swali hapo kwenye upande wa kushuka.
Yeah.
Naona kuna timu zinakaa miaka 2 zinashuka, miaka 4 zinashuka. Kwa nini kumekuwa na hii mwendelezo wa kushuka daraja? Kwa nini kusio na mwendelezo wa kuwa katika level hile nzuri?
Ndio maana ukiangalia mpira lazima kuna timu ishuke. Kama timu ishuke zitakuwa zinacheza hizo hizo. Ndio maana kuna timu zinashuka. Yaani kwamba leo hata leo ukiwachukua watu wenye PhD, watu 10 wote wana PhD, ukiwapa mtihani atapatikana wa kwanza na wa mwisho pia. Kwa hiyo kushuka kupo kwa sababu timu zingine zipande. Timu ambazo tunaamini zinakuwa zinakaa sana ni hizo timu mbili kubwa. Lakini timu nyingi zinashuka. Ilikuwepo Ndovu ilishuka, ilikuwepo Sigara ikashuka, Pan Africans ambao washapata kuchukua mpaka ubingwa wa Tanzania wakawakilisha nchi walishuka. Maji Maji Songea imepotea, African Sport imepotea, Coast iliwahi kushuka. Kwa hiyo kushuka na kupanda ni vitu vya kawaida. Sasa tunaposema si kwa nini tulikaa muda mrefu. Tulikaa muda mrefu kwa sababu tulikuwa hatujawa na timu imara. Unajua ukishakuwa una timu imara ina maana hautashuka kwa wakati mfupi, utasurvive kwa muda mrefu, na wakitokea bahati mbaya ukishuka mkiwa mna timu imara, timu nyingine itakuja kupanda. Kwa hiyo kubwa tulikuwa bado hatujawa na timu imara. Yeah, tulikuwa hatujawa na timu.
Sawa. Kwa haya ambayo tumeyapata, tunaona kabisa kuna kitu ambacho tutakuja kukiona sasa kwenye upande wa ligi kuu. Lakini tuna plans ile hususan kwenye upande wa mpira wa miguu kwa Kigoma. Plani za mwaka huu kwenye upande wa ligi kuu ni kufika fainali kwa timu hii ambayo imewapandisha sasa hivi daraja Mashujaa
Kufika fainali aje, sijaelewa fainali ipi unaizungumza.
hii ya ligi kuu.
Yaani kucheza kwenye zile labda timu tatu bora au timu nne bora. Ndio malengo. Ndio malengo. Unajua nikwambie bana, timu zipo 16. Timu zinacheza Premier League 16. Dar es Salaam nadhani wana timu 4 kama sijakosea. Wana Simba, Yanga, Azam na KMC, nadhani na hao JKT. Si ndio wana timu 5. Hizi timu 11 zote ziko mikoani. Mimi nafikiri sasa hivi timu za Dar es Salaam zijiandae kabisa kuukosa ubingwa. Yaani timu za Dar es Salaam zijiandae kuukosa ubingwa, kwamba sisi hatuna sababu hata moja ya kutokuwa kwenye ile nafasi ya top 4. Kwa lolote linaweza likatokea, kwa maana sisi yani yale machungu ya kukosa mpira kwa miaka 20 yametuuma sana. Ndio maana tumejipanga vizuri sana, tuna mipango mingi ya kuhamasisha kufanya nini, na hamasa kubwa au kitu kikubwa ambacho sisi tumekiplani na tunakiendeleza sasa hivi ni kutaka wananchi wa Kigoma waipende sana timu yao ya Mashujaa, na tutawafanya mashabiki wa Kigoma kuwa chanzo cha mapato cha timu ya Mashujaa. Kwa hiyo ni wazi unaona kabisa ushirikiano utakuwa mkubwa, hamasa itakuwa kubwa, na kama anavyosema wataalamu kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Kwa hiyo tunaamini sisi hiyo vibe tutakuwa nayo ya kutosha, itatuweka katika msimamo na tutasimama imara sana.
Sawa, huenda ulikuwa na neno labda la kumalizia juu ya hichi ambacho tulikifanya hapa.
Mimi binafsi kwanza niwashukuru na niwaambie wana Kigoma na watu wa Kigoma ambao wanaishi nje ya Kigoma kwamba klabu ya Mashujaa bado ni klabu ambayo inahitaji sana uwekezaji, inahitaji sapoti.
Kwa pamoja tujitokeze kuishangilia timu yetu kwa watu ambao watakuwepo Kigoma na ikitoka nje ya Kigoma, wana Kigoma na Watanzania wanaopenda soka waende wakaiangalie klabu, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda timu inayocheza vizuri. Ukiangalia Mashujaa tunayo culture kucheza vizuri. Kwa hiyo Mashujaa itakuja kuwa timu ambayo itakuja kuwa kipenzi cha Watanzania. Itakuja kuwa timu ambayo itakuja kuleta mageuzi ya soka. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kuwataka Watanzania waiangalie kwa jicho la pili klabu ya Mashujaa, kwa sababu tunaamini itakwenda kuwapa raha inshallah. Asante sana.
Yeah, tukiongea na katibu kutoka hapa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika amezungumza mengi sana. Huenda ulikuwa na kitu chochote wewe mdau wa Kigoma hapa unataka kushare nasi, basi dondosha comment yako hapa kupitia Fresh TV. Sema bwana katibu ametisha sana. Lakini kushauri tu usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata matukio mbalimbali yanayoendelea hapa Kigoma. Kama nilivyokuambia, tuna muda mrefu tuko Kigoma na bado tuko Kigoma kukuendelea matukio yote yanayoendelea hapa Kigoma. Kwa hiyo usitoke ndani ya Fresh TV Tanzania.